Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Wachira. Thank you so much, Rev, for giving me a chance to minister again in the morning and still this day. Na pia wakati nashukuru kwa sababu ya watu wote kukuja katika madhabahu haya. It is evident that this altar carries oil that is godly. Bwana Yesu asifiwe. When you hear people testify, it is not that they are so boastful, but it's because they know the God that they carry. It is a God who can do wonders and wonders and wonders. Bwana Yesu asifiwe. And for that one reason, that is why I want to encourage us even this day, ya kwamba ni vizuri kujua ya kwamba kutumikia Mungu wako kwa madhabahu ambayo unaheshimu na unapenda ni jambo moja la dhamana. Bwana Yesu atukuzwe. And because we have Lord's table and Rev is prepared for the same, nitaomba nitumie muda mchache, but I believe that God is going to speak to us in a way that we shall understand. In the morning we were speaking about, and Reverend ameniuliza mke wangu ako wapi, tumebarikiwa sana na aliwasalimia. Nimesalimika? Thank you, Rev, for reminding me that, kwa sababu wakati mwingine unapataga watu wamejiepesha tu kidogo hivyo na unapata bibi alienda kuoa kitambo na hujaisema. Na sio roho ishindwe. Simseme ishindwe. In Jesus' mighty name. We were speaking in the morning about running your own race. Na nikawa naambia wapendwa ya kwamba kuna watu ambao wametembea katika line za watu wengine katika mbio, na ndiposa unapata ya kwamba many ministers and many Christians are falling their way. Na kuna watu wanaishiwako na nguvu na wanapoteza imani zao, sio kwa sababu Mungu anawachukia, sio kwa sababu Mungu aliwasahau, lakini ni kwa sababu laini ambayo wanakimbilia sio laini yao na Mungu wao. Bwana Yesu atukuzwe. In our families at times you find a person ametembelea laini ya mababu zake, na unapata ya kwamba kile ambacho mababu zake walipitia na yeye lazima akapitie. Nikasema ya kwamba kuna wakati unaweza pata kuna mtu amekuwa na shida za kimwili, na ukiangalia the lineage ambao ametoka, pia kuna mtu alikuwa na some the same kind of a problem. Sio kwa sababu kuna some kind of inheritance, lakini kwa sababu laini ambayo unakimbilia sio laini ambayo Mungu alikuwekea. Hallelujah. There are people are carrying some diseases. Na ukiangalia vizuri katika anga ya kiroho ni kwa sababu the lines that you are going through ni ilikuwa inatumika na nyanya yako wakati wa kitambo. Pengine alikuwa msharati, pengine alikuwa mtu wa vitu za kishetani, lakini kwa sababu unakosa kuamini Mungu, unasema one leg half kwa shetani na leg nyingine kwa Mungu. Haleluya. Wakati usaidizi wa Mungu unakosekana, unakanyagisha mguu yako kwa shetani. Haleluya. Na nikawaambia kwamba it is good to learn your own race. Why do you have to learn your father's race? Na pengine ile sababu alipewa ni ya 5000 kilometers na yako pengine ni ya 300 meters. Bwana Yesu asifiwe. Pengine like you know, like plan yake ni ya lifespan yake ni ya 2 hours. Ukilana yeye utakufa mapema, but your lifespan is thousand and thousand and thousand of years. Haleluya. Na sababu ya Mungu atusaidie kutotembelea katika laini za watu wale wengine. Pengine laini ya nyanya yako alikuwa kuwa mhudumu mkubwa, lakini miezi 2 ikifika huduma yake ikwishe. Unatembelea katika laini ya kwake, umeanza kulimia katika huduma. Why? Because you are running a race that is not yours. May God help us, church. Tukamalizia na mtu ambaye anaitwa Elijah. Elijah alifika mahali akakwisha, akakufa moyo. Akasema enough is enough. I want to die. I don't want to continue with this race. And that is where I want to start from. Wakati Elijah alishiwa na nguvu, that is where I want to draw my topic of the day now, not about the racing in your lane, but now there is still a reason to serve your God. Hallelujah. There is still a reason to serve your God. In the book of First Kings, in the book of First Kings and verse 9, chapter 19 verse 3 to 4. Hapa ndipo tulimalizia. Naomba tuwekewe hiyo. First Kings 19 verse 3 and 4. Na nikawa nawaambia wapendwa ya kwamba in chapter 18 we saw Elijah fighting the prophets of Baal. We saw Elijah commanding fire from heaven to come and burn the altar. Na nikawaambia kwamba the same same Elijah ndiye alifanya manabii wote wa Baali waweze kuvunjavunjwa na Mungu wa kweli akadhihirika hiyo wakati. That is chapter 18. But now chapter Fainting and crying. He was to a point whereby he wanted to die. And the Bible records, and when he saw that, he arose and ran from his life and went to Beersheba, which belongs to Judah, and left his servants there. A man who was prayerful, he could command things to happen. Akatishiwa kidogo tu, ukiangalia hapo juu, na mtu anaitwa mke wa Ahab, Jezebel. Akawa anajua ya kwamba amefirishisha manabii wote wa Baali, na akaitisha moyo ama mwili wa Elijah akaweze kuua. Wakati Elijah alisikia haya, the Bible records that he ran away for his life. Hallelujah. Sometimes in your life kuna wakati unafika unasema ya kwamba ni heri nikapotee lakini jirani yangu asiniue, ni heri nikapotee na ili fulani asiniue, ni heri nikapotee lakini ndoa yangu isivunjwe. But I want to encourage you, brethren, ya kwamba when God is together with you, no matter how many people will come your way, they will never distract you, they will never kill you.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Na akasema ya kwamba, he ran, went a journey into the wilderness and came and sat down. Please God, get me back to verse 1. Is that verse 1, please? Verse 1, please. Verse 1, please. And Ahab told Jezebel all that Elijah had done. Let me tell you, there are enemies who have been seeing what you do in the ministry.
Yes.
There are enemies who are... Church, be honest. How many times? Many times. But I have come to encourage you, there is still a reason for you to serve your God.
Yes.
Sasa niwaulize jamani, tusipotumikia huyu Mungu wetu, tutumikie nani mwingine? Nani mwingine wapendwa? Majirani wetu, wake zetu, mabwana zetu, watu wetu.
No. No.
At times they will forsake us. At times they will speak ill about us. Leo alikuwa anaongea on Sunday kuhusu mikutano ya nyumbani. At times you are even afraid to go back home for those shamas and those get-togethers. Why? Because if you lack something in your pocket, nobody will listen to your statement. But let me tell you, when you listen to God and serve Him, He will make you come up.
Yes.
Amen.
He will make you soldier it on. He will make you rise above the bar.
Yes.
That is our God. Let us still a reason to serve, to thank your God. To serve Him like you never do it again. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umeishiwa na nguvu pale, ni sawa, but not alone. Elijah was there. Hallelujah. You want to die, you're not alone. Listen to Elijah. Pray that you might die and say enough is enough. Now, Lord, take my life, for I am no better than my fathers. But let me tell you, even your fathers are not better than you. You are better than anybody else.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have more gifts. You have more talents. These are better than anybody else. But you have to know there is still a reason to serve your God.
Amen.
Hallelujah. There is still a reason to serve your God, because it's a God who never fails. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Why do we serve our God? Number one, serve him because he is still God. Serve your God because he is still God. Hata wakati kuna changamoto za kimaisha, jamani, amkeni asubuhi, omba na usali na uambie Mungu ya kwamba niko na sababu ya kutumikia tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are people who talk about even lacking something to eat. There are people who talk about even lacking something to wear. There are people who talk about even lacking some money to buy something. But you have everything that you want in your life. You still have a reason to thank and to serve your God. Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine hawapumui saa hizi, Brother Kenywa. Kuna wengine wanauliza Mungu anipee tenda ya kuuza magari. Hallelujah.
Amen.
Unafikiria wako nayo kweli? Na sio uko nayo na mimi niko nayo na mwingine yako nayo. Serve your God like you mean it. Serve your God like you mean it. Kuna watu saa hizi tunaongea saa hizi wako na court order ya kufanya jambo fulani. Wamekimbizwa katika koti na watu wa kwao kwa sababu ya shamba. Hallelujah.
Amen.
And still you can see them fellowshipping with other brethren, going to church and praising God. What about you? Siku yako ya mwisho, wapendwa, niambieni, siku yako ya mwisho kupelekwa kotini ilikuwa lini? When did you enter the room of that cell? Tangu uzaliwe. Ni watu wangapi wameishi kwa hapo wakapelekwa cell? Be honest please. Watu wangapi hata kama ni kupatikana kwa barabara usiku? I can see my great sister hapa, Irene ananichekesha.
Thank God he has never told us her story. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa watu kama 100 ni mtu mmoja peke yake. Hallelujah. Don't you see a God in her that changed her life to who she is now? And for you, haujaipelekwa hata cell, haujai mpaka shikwa, na unasema enough is enough. Enough of what? Hallelujah. We have a reason to thank our God. Even though things are hard our way, serve him because he is God.
Amen.
If not him, then who else? Hallelujah. If not him, who else? In the book of Joshua, chapter 1, we see of Joshua telling his, let's say the congregation, the people of Israel. Ukisoma chapter 1 kwenda chini, ikafika mahali akawaambia ya kwamba it is the high time for you to serve the living God. But it's okay for you to choose the God that you want to worship or even to serve. But as for me and my household, I will serve the Lord. Hallelujah. Ni watu wangapi siku ya leo watasema ya kwamba hata kama wengine watakosa kumtumikia Mungu, watakosa kutumikia mfalme wa wafalme, I and my house, we gonna serve the Lord Almighty. Hallelujah. Hata kama kuna giza mbele, how many can say, I'll still serve the Lord? Hata kama mtoto wako sasa hivi ako na shida, how many can say, I'll still serve the Lord? Ni watu wangapi ndoa zao zimevunjika siku ya leo na wako hapa? And they can still justify and say, I better serve the Lord of Almighty because I know He is the maker and the remaker of my family. Bwana Yesu atukuzwe. You have a reason to thank your God because He is God and that is Him, and He will never change. We don't serve because circumstances are perfect. We serve because He is still on the throne. If you are to be asked to serve our God when things are okay, unaweza pata wakati mashamba zimekuwa na mapato mazuri, wakati umeingiziwa pesa katika akaunti yako, that is when we should be expecting people in the altar. Hallelujah. When the family is having a lot of fun and happiness, that is the moment, the seasons we could have been seeing people coming to the altar. But we don't serve our God because of circumstances. We serve Him because He's God.
Amen.
Hallelujah. We serve Him because He's God. Kuna wengine wako hapa, not to mention the name because maybe you don't even know. Lakini hata wajaenda shuleni, walimaliza form 4 wakaahidiwa kupelekwa mashule zao. We not serve God because of school. Sisi tuko wapi saa hizi? Tuko wapi? And God has taken us to places, meeting people of great values. Hallelujah. Imagine sometimes those these worshipers tuko nao katika madhabahu haya yetu. Wanataka mahali wanaimba, wanatukuza Mungu wao. Wakati madoctors wamekaa chini and they worship their God together with them. Hallelujah. May that be unto you today. Serve your God hata kama hauna. Serve your God. Number two. Serve Him because your labor is not wasted. In the book of 1 Corinthians, go with me. 1 Corinthians 15, verse 55 to 58. Serve Him because your labor is not in vain. Do you think serving God will be in vain? Do you think coming to church will be in vain? It is counted. Wapendwa, let me remind you. The little thing that you do to that person or to your neighbor, at times watasahau. Bwana asifiwe. Hata ukifanyia mtu jambo jema atakusahau. Hallelujah. Hata wewe nipe madhabahu kama haya nihubiri miaka mbili. A day might come and I forget him. If you want to prove me wrong, let me prove you right. Mlisoma na wapendwa katika high schools and colleges and universities. And you were so good friends. Wakati aliinua tu hivyo kichwa akafanikiwa mbele yako, do you talk to him or her? Do you still talk?
No.
Wengine wanakusahau. Wengine wali raise their bars. They raised their titles. They forgot you because those are men. Hallelujah.
Amen.
Those are men. But whatever you do by deeds, one or by actions, or maybe your heart, the heavens are recording. Hallelujah.
Amen.
The little service that you do in the altar, in your place of work, in your family, wanaweza kosa kuona.
Unajua mnaweza jenga nyumba na bibi yako ama bwanako mpaka mweke lento na mweke mabati na kesho muachane. Si ni kweli? Because people forget it very easily. But when you serve God diligently, you never forget what you do to him. Hallelujah. Amen. They can forget easily, but your God will never forget. 1 Corinthians chapter 15, verse 55. Please take us there. 1 Corinthians 15. Some of you have served for years with no fruits. Hallelujah. Some of you have served God for years with no fruits. Some of you have been doing charitable work to people, but they will never applaud you. But let me tell you, whatever you do to God and men, the heavens will record, and you shall be paid for it. After the death of Moses, no, not that. Please go with us, please, in spirit, in the name of Jesus Christ. Be with us, please. 1 Corinthians 15, verse 55 to 58. May the Holy Spirit guide your heart.
Yes.
O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The stings of death is sin, and the strength of sin is the law. Next verse. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. But thanks to God Almighty who gives us the victory. May the victory be your portion in Jesus' mighty name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Serve God because your labor will not be in vain. Hata kama kuna giza katika barabara, hata kama katika ukimbiaji umekwazwa, umekwaruzwa, keep on racing your own race while serving your God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
God keeps records. Every prayer, every shift, every quiet act of kindness is stored up in heaven. Unajua pengine kuna mapito unapitia, unaona ni kana kwamba Mungu amekusahau. Usikufe moyo, wapendwa. Mungu anakuja kukukumbuka. Haleluya.
Amen.
Wewe mtumainie tu na umtukuze na umfanyie kazi iliyo njema. Kuna wimbo unaimbagwa na Apostle Msembi. I don't know kama nitaikumbuka, inasemaga usilie ndugu, usifadhaike mpendwa, maana Mungu ni mwaminifu, atatimiza ahadi za Bwana, ahadi za Bwana Yesu, ahadi za Bwana zitatimia. Ahadi za Bwana zitatimia. Wewe mtumainie tu, hata kama kuna hali, mtumainie tu, ahadi zake kwako zitatimia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Number 3, serve him because he is still worth it. He is still worth it. As you are winding up, he is still worthy to be praised. He is still worthy to be served. He is still worthy to be worshipped because he is the God of hosts. Unajua wapendwa, nikisifu kama my sister Elina hapa, sifa zangu kwake zitafika mwisho. Haleluya. Kuna wakati nafika nichoke, niseme na unajua kuna kitu alikuwa ananipea, siku hizi anipeangi. Hata nikimsifu anikumbukangi, hata anipigiangi simu, hata aniangaliangi, hata anifanyangi. Haleluya. Kwa sababu praises za binadamu ni za muda kidogo sana. Na kuna wakati unafika useme ya kwamba mbona ninashindaga nikimtaja. Do you know those people who call on a radio television?
Wanapiga simu wanasema nisalimia mtu fulani. Na siku nyingine tena wanakosa kukusalimia. Kwa nini? Eh? Ni kwa sababu hata wao watafika mahali wachoke. But when you serve your God, unajua ya kwamba he is worth it to be served. Hallelujah. People will let you down. The church will wound you, but Jesus will never wound you at any time. Serve him, serve him, serve him, because he's a true God. Finally, I want to address to you who you are tired. If you are weary, if you feel weak in your spirit, return to the first love of God. Hallelujah.
Amen.
Unajua tumezoeshwa kuhubiriwa utanawiri, utakombolewa, utaokolewa na utasonga mbele kimaisha. But we have forgotten to let people know to come back to the first love of God. Hallelujah. Ulikuwa unapenda Mungu kitambo sana. Ukimtumikia in season and out of season. But something happened in your life na ukasema ya kwamba nimetorokea hiyo njia tena. Na ukaachilia na ukasema hutamtumikia tena. But let me tell you the book of Revelation chapter 2 and verse 1 to 4. Revelation 2 verse 1 to 4. Are we there? Return back to the first love. Even though things are hard on your way, even though you are not recognized, there is still a call to come back to the first love with our God. The Bible says, to the angel of the church of Ephesus, write, this thing says he who holds the seven stars in his right hand, who walks in the midst of the seven golden lampstands. Next verse. I know your works. God knows your work, brethren. He knows what you do. Hallelujah. He knows your sacrifices. He knows your labor. He knows your patience. And that you cannot bear those who are evil. He knows that because he is God. Hallelujah. And you have tested those who say they are apostles and are not. Anajua pia umejua kuidentify wale watu ambao wanajifanya manabii lakini sio manabii. Wanajiita apostles lakini sio apostles. Wanajiita wachungaji lakini sio wachungaji. He knows that you know them. He knows your work. He knows your labor. And I found them liars. Next verse. He knows all that. And you have persevered and have patience and have labored for my name's sake and have not become weary. He knows that. Next verse. Read with me. Nevertheless, I have this against you, that you have left the first love. Hallelujah.
Amen.
Sometimes people think that serving God is all a matter of sacrifice. It's all about preaching and singing and worshiping God. People sometimes think it's about compassionate gospel. But something that God is urging us, and He has against us. And He is saying, nevertheless, I want to remind you to go back to the first love. Unajua ulikuwa unaomba Mungu sana akupe mume mzuri. That time you were serving him. But when he came, you stopped serving your God. You stopped loving God. And that is why the Spirit of the Lord is urging us as a church. As a church, go back to the first love. As you serve the Lord, come back to the first love. Ile moto ulikuwa nayo ulipookoka, ile moto ulikuwa nayo wakati ulikuwa mchanga katika imani, katika crusade haungekosa kuenenda. God is calling you back to the first love for his glory. Hallelujah. Unajua wengi hawapendi hili, lakini ni ukweli. Tulitorokea upendo wa kwanza. At times kuna wakati naendaga Gishagi, kuna mama walikuwa wananisaidia, tulikuwa tunaomba nao kitabu wa Women's Guild kwa church yetu ya PCEA. Na there's a day walichallenge level wakaniuliza, na kwani mtumishi Uliacha maombezi. Ni kama uliachilia maombezi ya kitambo. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu ukikuja hautumagi message yenye ulikuwa unatumia watu 9, wamama tupu, wewe ukiwa wa 9 walikuwa watu 8. Unatukumbusha tukikuja maombezi on Fridays. I was to argue, jaribu kuambia wewe unakujaga siku moja tu alafu narudi, na nikaona hiyo ni spirit ya kupiga mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na nikajiambia ndani ya moyo wangu, God, take me back to that love, to the first love that I had with you. And I'm calling upon you. Please come back to the first love of God. You was asking for that promotion, it came. Where did you go? And God is waiting for you to promote you again. You are praying to God to give you that better thing. That grace, the favor that you are calling upon. Ilikuja ukaachilia. And God is calling you back to the first love. We can rise on our feet. Ule upendo wa kwanza Mungu anauhitaji wakati mwingine. Bwana Yesu atukuzwe. As we welcome the present worship ministry and as Lev is preparing to come with the altar, reflect on the first love that you had with God. Reflect on the many times you went to keshas, to prayers, just to be the presence of God. Kwani hiyo wakati uliisha na ukatulia. Na si Mungu atusaidie wapendwa adhuhuri ya leo ama mchana wa leo. Turudie upendo wetu wa kwanza na Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Turudie upendo wetu wa kwanza na Mungu, because he's waiting to see us love him again. As we serve him, as we race our own race, we have to remember to go back to the first love. In the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. We can give a clap as well come wherever we are.